Rais William Ruto amewataka mabalozi wapya walioteuliwa ili kuwakilisha Kenya katika mataifa ya nje kudhibiti ufujaji wa rasilimali za umma katika balozi za Kenya nje ya mataifa hayo. Rais alisema serikali itahakikisha mabalozi wanawajibika kwa matumizi ya fedha zilizotengwa kwa balozi. Alizungumza katika Ikulu ya Nairobi wakati wa mkutano na mabalozi 41 na manaibu wao ambao waliteuliwa hivi karibuni ili kuwakilisha Kenya kama mabalozi katika mataifa mbalimbali. Alice Diana na tathmini hii.
Pongezi.
Mabalozi wapya wa humu nchini ughaibuni wametakiwa kuwa tayari kujitokeza na kuiwakilisha Kenya nje ya nchi, huku serikali ikipunguza usafiri wa nje. Akizungumza katika Ikulu ya Nairobi wakati wa mkutano na mabalozi 41 na manaibu wao walioteuliwa na kufanyiwa usaili hivi majuzi, Rais William Ruto aliwataka wanadiplomasia hao kulinda na kuendeleza vyema maslahi ya Wakenya katika nchi walizoteuliwa.
Ili kuchimba chini kiteremka.
As ambassador, you are the agent of the government of Kenya to make sure that public resources allocated to your embassies, all the resources are used prudently in an accountable manner.
Rais pia amewataka mabalozi hao kutafuta fursa mpya za biashara kwa Wakenya walio ng'ambo na kuitangaza Kenya kama kivutio bora cha uwekezaji.
I expect no less from you to push for the interest of Kenyans, Kenyan companies, Kenyan businesses, Kenyan entrepreneurs, to make sure that it is your responsibility to be available to support Kenyans wherever you will be, to support their pursuits, their interests, and to protect them.
Na huku wajumbe hao wakitarajiwa kuanza ziara yao ya kikazi kuanzia Ijumaa, Rais William Ruto amehakikishia uungwaji mkono wake na ule wa serikali na kuwasisitizia kuwatumikia Wakenya wote kwa usawa bila kujali misingi ya kisiasa, jamii au dini.
I assure you of our support, my personal support, that of the government of Kenya through the Ministry of Foreign Affairs and Diaspora Issues, and that of the people of Kenya. Each and every one of you, as you go forth into your stations beginning tomorrow, you are going to represent the people of Kenya.
Maafisa hao wapya wa balozi wamepitia mafunzo ya kina katika chuo cha huduma za kigeni cha idara ya mambo ya nje ya nchi tangu walipokaguliwa na kuidhinishwa na bunge la kitaifa.
They are ready for your instructions and further for your deployment, sir. Your Excellency, we have set a new high in the preparation of ambassadors prior to their posting.
My very best wishes.
Alice Diana, Dira ya Hope TV.